Ukiwa na furaha umefukuza matatizo yote. Ukiwa na furaha umefukuza magonjwa, umefukuza umaskini, umefukuza mikosi, umefukuza laana. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Amini katika nguvu kubwa iliyoko ndani yako. Amini kwamba ndani yako kuna kila kitu na una uwezo wa kukiumba na kukitamka na kikatokea, hata kama kitachelewa. Leo unajua ninapokea simu nyingi, message kutoka duniani kote. Sasa kitu ambacho nimekuja kugundua ni kwamba watu hawana furaha. Chunguza watu wanaougua sana. Chunguza watu wenye mikosi sana. Chunguza watu wanaopigana sana. Chunguza, ni watu ambao hawana furaha. Mpendwa mtazamaji, itafute furaha kwa nguvu zote. Ukiona unaishi eneo ambalo halina furaha, ni vizuri ukaondoka. Tafuta solution, suluhisho. Lakini ukiona imeshindikana kabisa kwamba sehemu hii, mtaa huu, nyumba hii siwezi kuwa na furaha, kimbia hilo eneo. Katika kufanya utafiti wangu sasa, nilivyokuja kupokea hizi simu na aina ya watu naoongea nao, nilikuja kugundua watu wengi ambao hawana furaha na hata aina ya maisha wanayoishi kwanza ni ya kimaskini sana. Mitaa wanayoishi ni ya kimaskini sana, na hawafanikiwi kwa kila kitu, si kwa fedha, si kwa ndoa, si kwa kila kitu. Mimi ni Mkristo. Kuna mstari mmoja kwenye Biblia unasema furahini siku zote. Tena nasema furahini na upole wenu na ujulikane na watu. Furaha inaambatana na upendo na inatengenezwa, na mtu pekee mwenye uwezo wa kuitengeneza furaha ama upendo ni wewe mwenyewe. Hakuna mtu atakuja kukupa furaha kama wewe usipotafuta kuwa na furaha. Mpendwa mtazamaji, sasa unapokuwa unapitia changamoto za kukosa furaha, za kukosa furaha, kukosa amani, unatakiwa ufungue milango mitano ya fahamu. Aidha uhame hilo eneo, ama umfukuze huyo mtu anayekosesha furaha, ama umkimbie, ama uitengeneze. Ukiona imeshindikana kabisa, wakati mwingine uko unaishi na mtu labda kumbe ni kichaa. Sasa hivi kuna magonjwa ya akili. Unaona mtu ni mkorofi, vurugu, nini, kumbe ni kichaa, au labda hana furaha. Moyo wake umejaa sumu. Anajaribu kutoa sumu alizonazo moyoni kwa kutukana watu, kusengenya watu, kuchukia watu, roho mbaya. Na nakwambia kabisa, unapokuwa hauna furaha, umefungulia mlango wa kila aina ya mikosi. Bahati nzuri tunatumia mitandao. Jaribuni kuchunguza watu ambao wana furaha sana, ndio watu ambao wamefanikiwa sana. Unapofungua mlango wa furaha, umefungua mafanikio. Matatizo yatakimbia yenyewe, magonjwa yatakimbia yenyewe, mikosi, umaskini utaondoka wenyewe unapofungulia mlango wa furaha. Furaha unaitafutaje sasa? Kitu cha kwanza, usianzishe fujo, usianzishe vurugu. Yaani kabla hujafanya kitu chochote, kabla hujaongea na mtu, kabla hujamchokoza mtu, hebu fikiria kwamba mimi nikifanyiwa hiki kitu matokeo yake yatakuwaje? Nakumbuka unapomfanyia mtu kitu kibaya kimoja, hivi vitatu vitakurudia wewe. Yaani unakuwa umepanda mbegu, utaipokea. Sasa unafanyaje ili kuleta hisia za furaha hata kama una huzuni, hata kama una matatizo kiasi gani? Namba moja, fungua milango yako mitano ya fahamu. Ukifungua milango mitano ya fahamu ukacheza hapo. Mimi huko nyuma niliwahi kusema, niliwahi kufilisika nikaishiwa kila kitu. Kila kitu nikauza, mpaka nyumba, mpaka gari, kila kitu nikafilisika. Lakini nina rafiki yangu mmoja ambaye huo urafiki wetu hautakuja kuisha, ni mwanamke. Huo rafiki yangu sana, lakini ni mlevi sana. Yeye na mume wake. Lakini pamoja kwamba ni walevi sana, wana furaha sana. Nikaamua kuwa naye karibu. Tulikutana tu mtaani siku moja. Ni mwanamke ambaye mpaka hela ya kula anaomba. Lakini ni mtu mwenye vichekesho sana, ni mtu mwenye furaha sana, anapendwa na kijiji kizima. Kwa sababu alichagua kuwa na furaha. Na Mungu alivyo, Watoto wake wana akili sana, na huyu mtu haishiwi kitu chochote. Nikaja nikamuuliza, wewe unawezaje kuishi katika hii hali? Akasema, mimi Lois nimechagua kuwa na furaha. Hata uniseme, hata unifanye nini, mimi nimechagua. Na ukifika pale kwake huyu dada, kwa siku anapokea wageni zaidi ya 10, 15. Yaani wale wageni sio kwamba wanakuja, yaani wanakuja kupiga story kama kijiwe fulani ambacho mtu ana stress zake, anataka kucheka, mtu wanaenda pale. Na mimi mwenyewe nikiwa mmoja wapo, nikipata nafasi mara nyingi weekend huwa naenda kushinda kule. Lengo langu kubwa ni kupiga story, kucheka, kuongea. Tafuta watu wa aina hiyo. Namba moja, fungua milango yako mitano ya fahamu. Huna uwezo, huna pesa, tafuta sehemu ya furaha. Sehemu ya furaha unaweza kwenda hata kwenye kijiwe cha kahawa na shilingi 100 au 200. Pale kwenye kijiwe cha kahawa utaenda, utacheka, utafurahi. Lengo kubwa, tunafungua furaha, tunaivuta furaha kwa nguvu. Nenda hata porini, kashangae miti. Nenda ufukweni ambako kwenye kijiwe cha kahawa, kwenye poli. Nenda sehemu ambayo, hata sehemu tu ambayo watu wanapita wengi. Shangaa uumbaji wa Mungu. Kitu cha kwanza cha kufungua furaha ni masikio yako. Unasikia nini? Unasikia maneno machafu, matukano? Badala yake yabadilishe. Sikiliza muziki. Sikiliza story. Kaa na watu wanaochekesha. Na ukishaona mtu anapenda sana kuwa na vurugu vurugu, mjitahidi mrekebishe. Mara nyingi mtu mkorofi huwa anakuwa na matatizo ndani ya moyo wake, anashindwa ayapeleke wapi. Huwa anafundisha story moja kwamba wazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo anayatoa nje. Jaribuni kumrekebisha, ikishindikana mfukuze ama muepuke. Unaona? Fungua mlango wa fahamu, milango yako mitano. Ila mimi huwa naamini kuna milango sita. Kwa sababu mlango wa sita ni jicho la tatu. Lakini ili mara nyingi unalitumia kwenye maono na ndoto. Mimi nitafundisha hapa milango mitano jinsi ya kuwa na furaha. Fungua mlango wako wa masikio. Ukiona unaishi na mtu ana makelele, weka hata earphone masikioni, sikiliza muziki. Kuna sehemu nyingi siku hizi za kusikiliza muziki. Unaweza kununua hata ka redio tu ukasikiliza story, badala ya kusikiliza ujinga wa mtu, hamisha ile fikra zako, weka katika redio. Mlango wa pili wa furaha ni pua. Pua yako unanusa nini? Tafuta hata kakitu, pika hata kachakula, weka kailiki ka shilingi 200. Kuna au wakati mwingine huwa ninaona na katika internet mtu anachemsha maji halafu anayaacha ya ile harufu ile. Ama unaweza ukatumia perfume, sikiliza harufu nzuri, safisha mazingira yako, puliza air fresher. Mlango wa tatu wa fahamu ni mdomo. Mdomo wako unatamka nini? Unakula nini? Kwa sababu unaweza kukuta ulimi wako ndio unakuharibia furaha. Unaropoka kitu watu wanakuchukia, unasema mbona watu wananichukia, mbona watu wanipendi? Unakula nini? Sio kula kula tu kila kitu. Hakikisha unauacha mwili kwanza, unasikia njaa. Ukishasikia njaa, ule mwili utakuongoza kitu cha kula. Utapata hamu ya chakula, na hamu na kitu fulani. Usipende kula kula kila wakati. Kila wakati. Haya, kula vizuri, nusa vitu vizuri. Perfume, kuna vitu vizuri vya kunukia perfume, unaweza puliza ya fresher ndani, safisha mazingira yako, au unaweza kupanda maua. Haya, mlango mwingine wa fahamu ni macho. Oh, hii nitaka kusahau. Macho. Jifunze kuangalia vitu vizuri. Epuka, yani vitu ambavyo vitakufurahisha, vitakusisimua mwili. Kama unajiona furaha, unaweza ukaamua kutafuta picha ya kuchekesha ukacheka. Kwenye mitandao kuna wachekeshaji, mforo nani mchekeshaji mmoja cheka. Kuna kila aina ya vituko katika mitandao. Sio lazima siku hizi eti uende katika mabanda ya video. Hata kwenye mitandao, hata kwenye TV kuna picha za vichekesho. Mlango mwingine wa fahamu ni nimesema macho, masikio, pua, mdomo na mwisho kabisa ni ngozi. Ngozi yako. Hii ndio furaha ya mwisho kabisa ambayo itakusisimua. Penda mtazamaji, huwa napenda sana massage. Yaani hata kulipia huwa nalipia mradi nifanye massage. Napojiona na stress na hakikisha nafungua milango yote mitano ya fahamu. Yote naifungua pa. Yaani najua mpaka asubuhi mpaka jioni nimefungua hii milango mitano ya fahamu. Lazima nitarudi kawaida, nitarudi normal. Ngozi inapoongelea na maanisha ngozi yako. Jaribu kwanza fanya massage, upate mtu wa kukukanda. Huna mtu wa kukukanda, hakikisha unakuwa na mpenzi, mume au mke. Aweze kukushika ngozi, kukusisimua.
Tendo la ndoa, seksi. Na unapotumia mlango wa fahamu wa ngozi, hakikisha unatumia zaidi ya dakika, yani isipungue lisali moja. Tafuta sehemu ambayo utapata massage nzuri. Hata mke wako kama anajua massage au mume wako, ama unaweza ukaenda kulipia. Hii sasa tunafungua milango ya mitano ya fahamu. Hakikisha unafanya massage kwa saa nzima, na mazingira ya massage kusiwe na taa kali. Kuwe na aroma nzuri, harufu nzuri ya kuvutia. Kuwe na muziki kwa mbali. Na kama unapenda vinywaji, basi mimi binafsi huwa napenda kutumia wine. Yaani nikisema leo sasa akili yangu haiko sawa, nimechanganyikiwa, kunywa glasi yako ya wine. Kama upendi, labda huna mtu, huna mpenzi, nenda kalipie, ufanyiwe massage. Hapo tunafungua milango mitano ya fahamu. Na kuhakikishia siku utakapofungua milango yote mitano ya fahamu, ukafanya kama nilivyokuambia hivi, utaona maajabu. Unaweza ukajikuta, mbona nilikuwa na msongo mkubwa wa mawazo, mbona leo najiona niko kawaida. Jifunze kubalance mzani. Unapokuwa na matatizo makubwa, fungua milango yako mitano ya fahamu. Na kuhakikishia mpendwa mtazamaji, fanya hili zoezi kila wiki, hata mara moja kila wiki au kila siku kama mazingira yanaruhusu. Matatizo yataondoka yenyewe, mikosi itaondoka yenyewe. Wakati mwingine matatizo yanakuwa mengi sana kwa sababu hatufungui milango mitano ya fahamu. Fungua milango yako mitano ya fahamu, itafute furaha kwa nguvu zote. Hapa nimekuelekeza jinsi ya kuwa na furaha. Usipoitafuta furaha, basi umefungulia milango ya mikosi yote duniani. Magonjwa yatakufuata wewe, mikosi itakufuata wewe, umaskini utakufuata wewe. Chunguza hata katika mitandao, watu wenye furaha sana ndio watu wenye mafanikio makubwa sana. Heshimu familia yako, heshimu watoto wako, heshimu mke wako, heshimu mume wako na watu wanaokuzunguka kwa ujumla. Naitwa Tabibu Lois, ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Ninatibu uvimbe wa kizazi kwa muda wa mwezi mmoja, uvimbe wenye ukubwa wa sentimita 7. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha, kushusha sukari, dozi ya mwezi mmoja itashuka na utaanza kuona matokeo ndani ya wiki moja, itaanza kushuka polepole. Tunazo dawa kwa ajili ya moyo mpana au mtu aliyepigwa stroke kwa sababu ya pressure, dozi ya miezi 2. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume, tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno, tunazo dawa kwa ajili ya pumu, asthma, kikohozi sugu, allergy ya mafua, dozi ya wiki 3 unapona. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya figo, ini hatua ya kwanza. Tunazo dawa kwa ajili ya kansa hatua ya kwanza, na tunatuma kokote duniani. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi. Na sasa hivi nimetengeneza dawa nyingine nzuri sana. Hii dawa inaondoa msongo wa mawazo. Unakunywa kama chai asubuhi tu, ila hautakiwi kula kula. Unakunywa kama chai, lakini ushindie vinywaji vinywaji. Unapokunywa hii dawa ndani ya lisali moja, hata kama ulikuwa na mawazo makali kiasi gani, ulikuwa na huzuni, ulikuwa na mawazo, yote yanaisha ndani ya lisali moja. Kwa watu wa TikTok pia tuna akaunti nyingine YouTube, na watu wa YouTube tuna akaunti nyingine TikTok inaitwa hivi hivi Tabibu Lois. Watu wa TikTok namba yangu iko pale kwenye profile, kwa sababu kila nikiandika namba wanafuta, wanaitoa ile video ama wanaimute, inatolewa sauti. Kwa hiyo nenda kwenye profile yangu pale kwenye bio utaona namba yangu, watu wa TikTok. Watu wa YouTube nyie nimewawekea kwenye kichwa cha habari cha kila video. Naitwa Tabibu Lois. Asante kwa kunitazama. Usahau kulike, kushare na kusubscribe. Tafuta furaha kwa nguvu zote. Bye.